Mheshimiwa Bunge, naona ila muda wetu umeisha. Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Barabara ya Tegeta Basihaya Bunju mpaka Bagamoyo katika jimbo la Kawe imejengwa bila mitaro ya maji, na kwa sababu hiyo husababisha mafuriko makubwa sana kwenye maeneo ya Nyaishozi, Tegeta, Nyamachabes. Sasa ni lini serikali itajenga mitaro ya maji kuepusha hatari kwa wananchi kwa sababu ya mvua zinazoendelea?
Mheshimiwa Naibu Waziri,
Ni lini? Ni lini? Ni lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini kwa ufupi?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tunatambua katika kipindi hiki mvua inaendelea kubwa sana kwa mkoa, kwa jiji la Dar es Salaam, na eneo alilolitaja kwa kweli limeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo aliyoyataja yote ya Basihaya, Msikitini, Dawasa na Nyaishozi yalikuwa yamedisainiwa yaanze kujengwa kabla, lakini kwa kuwa tuna mradi mkubwa wa BRT4, maeneo haya yametakuwa ni sehemu ya ujenzi wa mradi huu wa BRT4. Na tulichokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jimbo la Kawe, tutawahusisha ama tumehusisha pia TARURA ili wakati wa kujenga pia hiyo mitaro na wenzetu wa TARURA tusije tukajenga alafu kuwe na changamoto kwenye barabara zetu. Kwa hiyo nao watahusika na mkataba uko tayari kusainiwa. Kwa hiyo muda wowote kazi ya ujenzi kwa BRT4 utaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini? Inawezekana hata ikawa Juni tukasaini huo mkataba. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.